Wakiongea wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huo uliokamilika kwa asilimia 85 na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 356. Mpaka kufikia hapo, wananchi wa kijiji cha Chimati kilichopo wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma wamesema walikuwa wanapata kero kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama, hali iliyosababisha ndoa nyingi kuvunjika kwa kufata maji umbali mrefu. Hivyo wameshukuru serikali kwa kuletea mradi huo ambao unaondoa kero hiyo kubwa ya kwenda umbali mrefu kutafuta maji safi na salama.
Naamini kero ile ya maji kwa sasa imeenda kutibiwa kwa asilimia 100. Akina mama wengi walikuwa wanalalamika kwamba ndoa zao zilikuwa zinavunjika kwa ajili ya kufuatia maji. Kwa sasa na uhakika watakuwa wanapata maji bombani muda wote.
Kwa shida tulizopewa, tulizopata maji tulikuwa tunaenda kuchota mbali, lakini mpaka hivi sasa tunashukuru maji tumepata jirani. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru.
Sisi tunakuwa tuna raha kwa kupata mradi wa maji, kwa kutuwezeshea maji.